Moto mhubiri, nikiongea yale yale wanayoongea wanasiasa, yale yale. Kwa nini? Moja, maneno ya mhubiri yana neema, yana uwezesho wa Mungu. Mbili, wahubiri kabisa kabisa hatuna makando kando. Kwa maneno yasiyo na makando kando yana uwezo wa kupenya na kukaa. Ndio maana niwahi kuimba wimbo na nafikiria kuja kukumbusha hata mamlaka kwamba, lakini naomba muelewe, naomba muelewe, kuwagusa watu wema na hasa wahubiri, huo ni wimbo wa milele. Yaani mtaimbwa milele. Kwa sababu wenyewe hata ukitubu inatakiwa waelezee ulioyafanya ili kukikanya kizazi kingine. Kwa hiyo wewe ni utaimbwa milele. Yaani kosa lako litaimbwa milele. Hakunaga kwa mhubiri, hakunaga sasa tumetubu yaachwe. Ulipotubu tunaanza kuzungumza ulivyokuwa unaua. Paulo alipotubu aliendelea kuzungumzwa yeye na kujizungumza yeye kwamba mimi niliyekuwa mbaya, Paulo aliyekuwa mbaya, mtu aliyekuwa hatari, mtu huyu tunamfahamu ni mbaya, mtu huyu aliendelea kusemwa tena na tena na tena. Alikuwa wimbo. Herode alipofanya mabaya alisemwa, anasemwa mpaka kesho. Kwa hiyo kuhangaika na mtu wa haki, hasa mhubiri, umejiweka kuwa wimbo. Unayehangaika nao umejiweka kuwa wimbo. Utaimbwa sio utaimbwa utajizira na kwamba hata mwimbage. Hapana. Utaimbwa mpaka utajichukia. Utaimbwa mpaka utajirani. Hiyo ni message tu fulani. Na wajulishe kwa mfano hata leo nikawa nasoma sehemu fulani wakaandika kwamba mkuu wa wilaya afungia ukumbi wa Tanzanite walipokuwa wanafanyia ibada akina Gwajima. Sasa sijajua kwamba pengine Jumamosi ya kesho mkuu wa wilaya anaweza katangaza kwamba rudini mnaposalia, au ndo ishini, sijui tafuteni, sijui wafanyeje. Nikasema nitoe ushauri na aka muwapelekee kuanzia huko nilikuanzia. Nikawa natoa ushauri kwamba watu wa Mungu kwa kadri milango yote inavyofungwa ndivyo wanavyokuwa na mshindo mkubwa. Yaani jambo tu ambalo nataka kujua, watu wa Mungu ni wimbo mkubwa. Na wakati mwingine wimbo unakuwa na mshindo ikiwa umekutana na sintofahamu kubwa. Yaani kwa kadri wanavyokuwa wamebanwa kila kona, ndivyo korasi ya ule wimbo inakuwa na kionjo kizuri. Ni kweli utawaona wanalia. Ni kweli utawaona nimewaweza. Lakini mle ndani unamweza ukawa umewabana. Umebana ni volcano. Umebana ni charge. Yaani staili ambayo watalipuka kwenye mikono yako. Staili ambayo utalipukiwa. Utalaani kwa nini nilizaliwa. Utalaani kwa nini niliwahi kupata cheo fulani. Utalaani kwa nini nilitumwa nikatumika. Utalaani kwa nini nilipanga jambo hili nilihusika. Utalaani. Niye kanisa, watu wa Mungu, mtu mwenye haki unaweza ukambana, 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 kila kitu kikakwambia nimekuweza. Lakini wakati umekalia moto, sio tu kwenye moto umekusanya minguo mingi, minguo mingi, ndo ukaenda ukakaa unasema nimeuweza. Kumbe ule moto unazidi kuunguza, unazidi kuunguza, kuunguza zile nguo. Sema mbona kitu nimeizima kabisa, kuisha neri, kuishi neri. Umekalia moto. Yaani umekalia moto, haijalishi ikoje, lakini wewe juu umekalia moto. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi ni katika ule wimbo nimeimba nikasema hebu someni historia.
Watu wa Mungu wamewahi kuteswa, pengine hata kuliko mateso haya, lakini mwisho mambo yalikuwaje? Kwani kukumbuka watu wote tunakumbuka. Kwani wewe uje ukumbukwe tu kwamba uliwahi kuonyesha msimamo ukiwa umekosea? Na wananchi bwana, wanadamu bwana. Alafu kuna lugha hii, nitoe ushauri wa bure. Hii lugha wanayosema serikali haiwezi kuomba msamaha, wanakosea. Wanakosea. Unajua kuna wanadamu, kitu ambacho nimewashauri miaka yote ni kwamba akifanya jambo fulani la kibabe anasema serikali ni sisi. Akifanya jambo linaenda kuleta aibu asemi ni sisi serikali, anasema ni ule, ni wale, tuachane nalo. Ninachosema ni hivi, serikali ni watu. Serikali ni watu. Kwa hiyo watu hukosea kwenye maamuzi. Alafu unapokuwa part of sehemu ya serikali, usihisi kosa mnalokosea halitaitwa kosa, halitakuwa kosa. Unapokuwa sehemu ya serikali, utakapokosea wewe ama mmekosea wengi, sehemu yako uliyokosea wewe tokea hadharani, sema mimi ni sehemu ya serikali, kwa kweli upande wangu mimi kwenye kaeneo 1 2 3 nilikohusika naona mimi nilikosea. Sasa kiapo chochote, makubaliano yoyote ya kwamba sisi hata kama tumekosea tutafanya fanya hivi, tutatokea hapa, tutaambia tu yameisha, tutaambia tu tuanze upya, tutaambia tu kwamba sisi sasa yaishe, kwa sababu hata tukiamua tuendelee kuwatesa tutawatesa, mtaumia nyie. Hapana, pale haitesi serikali, ni mtu. Serikali ni mtu. Serikali sio kitu fulani kimetoka kuzimu, kimekaa kuzimu, kinaamua mambo. Serikali ni watu, ni mtu. Wewe lile unalomtendea mwingine, wewe ukiangalia huo unasema ningekuwa mimi nisingetendewa hili. Hili jambo sio zuri. Serikali yoyote popote inaundwa na watu, wale ni watu. Ni kweli kutubu na kusema nisamehe, kwingine huwa kuna gharimu na kupata hasara ya ulaji uliokuwa nao. Lakini itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Watu wa Mungu ni wimbo wa milele. Watu wa Mungu ni wimbo mkubwa. Kama katika hicho ambacho kimefanyika, pengine ni dalili nzuri kwamba kesho Jumamosi tutasikia tangazo lingine kwamba wasifanyie Tanzanite kule, warudi tu kanisani kwao, ila pengine Gwajima ndo afungiwe kwa sababu pengine ndiye aliyesema sema ya kusema. Nadhani huo ushauri, hilo jambo anaweza akawa mkuu wa wilaya, kama kuna ametumwa, kama ni utashi wake. Mkuu wa wilaya hiyo sasa. Kama itangazo tu ni la kweli nililosoma mahali, basi hiyo sasa. Lakini kama kuna msuli unatunishwa, kuna neno tunaweza kusema kwamba wale watu taabu watapata, wale watu cha moto watakiona, wale watu kuumia mioyo wataumia, wale watu kuhangaika watahangaika. Lakini tunacheza na kitu kikubwa. Sasa hayo niachane nayo, nirudi kwa